Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Mwimbe Juma, ni katibu mtendaji wa taasisi ya Sunshine Muslim Volunteer au SMV kwa kifupi, ambao ni taasisi inayojikita katika kutoa huduma za afya, ikiwa inaundwa na wataalamu wa afya ambao ni Waislamu. Lengo na madhumuni ya kuanzisha kituo chetu ni kutaka kusaidia jamii zetu katika hususan katika masuala ya kiafya, watu ambao wanakuwa na matatizo mbalimbali, kwa kuwahudumia aidha wakiwa katika mahospitali au wakiwa makwao, sana sana wale watu wanaoishi katika mazingira ambao ni magumu, hasa mazingira ya vijijini, kuwafuata kwenda kuwapa huduma. Kwa hiyo haya ndio malengo makubwa mama ya kuanzishwa kwa taasisi yetu ya SMV. Na mpaka mwaka 2012 tukawa ni tumeanzisha kituo chetu cha afya ambacho kinafuata taratibu za Kiislamu, hususan kwa kina mama kuhudumiwa na kina mama wenzao na akina baba pia kuhudumiwa na akina baba wenzao. Lakini kwa sasa kituo chetu kinatoa huduma tu kwa akina mama peke yake na watoto. Na mpaka hivi sasa tumetimiza ni miaka 10 toka tumeanzisha kituo chetu cha SMV Health Center ambacho kinapatikana Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Na kwa hiyo tunakushukuruni kwa kuwepo, na leo tumehudhuria katika kongamano hili ambalo ni kongamano linahusiana na uchumi na afya katika umma wetu wa Kiislamu, kujaribu kuwaeleza namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia umma wetu, tukaweza kusaidia jamii yetu katika masuala haya ya kiafya kwa upande wetu. Shukrani. Lakini haimaanishi kwamba Dar es Salaam ndio tutatoa huduma tu pekee yake Dar es Salaam. Kwa mfano kwa hivi sasa tunatoa huduma Dar es Salaam, lakini pia huwa tunatoa huduma hata katika mkoa wa Pwani, katika wilaya tofauti tofauti za mkoa wa Pwani. Na malengo yetu sisi of course ni kufika takriban Tanzania nzima, yani kuwahudumia na kuwafikia watu wengi ambao wako katika vijiji, katika mikoa, katika wilaya tofauti tofauti za katika nchi ya Tanzania. Ni kinachotushinda sana ni uwezo tu wa kitaasisi, lakini malengo hasa ni kufika katika sehemu zote katika Tanzania hii. Hili ni kitu cha kwanza kikubwa. Yani nadhani hiyo ndio big agenda kwa SMV, kwa sababu toka tumeanza mwaka 2012 tukaamua kuanzisha kituo chetu cha afya, tulijikita moja kwa moja katika kuanzisha kituo ambacho kitakuwa kinalinda stara ya mwanamke, kulinda heshima ya mwanamke. Na tunafahamu kabisa kwa sababu mwanamke ni mtu adhimu, mwanamke ni mtu ambaye ana mambo ambayo ni tofauti kidogo na mwanaume. Kwa heshima yake aliyokuwa nayo mwanamke, sisi tukaamua kuanzisha kituo ambacho atakuwa mwanamke analindwa heshima yake moja kwa moja, kwa maana ya stara yake. Kwa hiyo hili ni jambo letu ambalo ni namba moja, na hata tunapokuwa tunaenda kufanya huduma hata kama ni vijijini kwa tunakokwenda, tunahakikisha tunaenda grupu la watu ambao ni wanaume na wanawake, ili wanaume wahudumie wanaume wenzao na wanawake wahudumie wanawake wenzao. Kwa hiyo hata vituo vya afya ambavyo tunavyosema tutakuja kuvianzisha, kuviplan, kuwa navyo, ni vituo ambavyo tunataka viwe katika mlengo huo, wanawake wahudumiwe na wanawake wenzao na wanaume wahudumiwe na wanaume wenzao.
Kwenye upande wa outdoor service, kwa maanisha huduma zile za nje za.
Tunachokifanyaga mara nyingi ni kwamba huwa tunaenda vijijini, na ni baada ya kuwa tumeandika proposal kutafuta funds, kwa maana kutafuta pesa. Tukishapata pesa tunaenda vijijini, tunaenda na madawa, tunaenda na wataalamu wa kutosha, tunafika katika kijiji husika. Lakini hapo ni baada ya kuwa tayari tumeshapata vibali kutoka serikalini, hasa serikali zile za wilaya. Kwa hiyo tukishapata vibali tunaenda tunakaa katika kijiji maalum, tunakaa hapo kwa siku nzima. Tunakuwa tuna eneo moja tumejikita, lakini tunapokuwa tumefika pale katika ile vijiji, mara nyingi huwa kuna grupu la baadhi ya wataalamu huwa tunawavisha mikoba, wao wanaenda ndani kabisa katika nyumba za watu kwenda kujaribu kuwaangalia wale watu ambao wanakuwa hawana uwezo wa kufika pale katika zile huduma.
Unaangalia Al Kheri Online TV.